Bwana Yesu asifiwe. Makambi Dumila 2026. Naam, ninakusalimu sana mtazamaji wa Hope Media HC, nawe ambaye hunielewi kwa lugha hiyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe sana katika vipindi vya asubuhi ya leo kuelekea mchana, nami nikujuza ya kwamba tunaenda kwa mtiririko kadhaa hapa. Tutakuwa na mafundisho makuu tutakayoletewa na APD Juma Magutu. Mara baada ya hapo, moja kwa moja tutasonga mbele kwa ibada ya leo na mchungaji Ibrahim Jumbura yuko tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Naam, ni makambi, ni wakati wa kukaa miguuni pa Yesu, ni wakati wa kutulia, kumtwika yeye fadhaa zetu, lakini kuanza upya na yeye, lakini kurudisha shukrani mbele zake. Ni kushukuru sana kwa kuichagua Hope Media HC kama kituo chako bora cha matangazo siku hii ya leo. Naitwa Remaeli Joseph ninayekuletea habari hizi kwa niaba ya wote walioshiriki, na kwa sasa tunapata wimbo mmoja kutokea kwa kwaya ya Point A. Mara baada hapo, moja kwa moja tutaelekea kwa kipindi cha mafundisho makuu na APD Juma Magutu. Tafadhali ungana nasi tangu mwanzo hadi mwisho, na baraka za Bwana ziwe nawe.
Wanahitajika watenda kazi shambani, wakafanye kazi shambani mwake Bwana Yesu. Mavuno tayari yamekomaa shambani, twende tukavune tuyalete ghalani mwake. Wanahitajika watenda kazi shambani, wakafanye kazi shambani mwake Bwana Yesu. Mavuno tayari yamekomaa shambani, twende tukavune tuyalete ghalani mwake. Shambani dunia, watenda kazi washiriki, tuifanye kazi aliyoagiza Bwana. Mavuno tayari yamekomaa shambani, ni mimi na wewe tuyalete ghalani mwake. Shambani dunia, watenda kazi washiriki, tuifanye kazi aliyoagiza Bwana. Mavuno tayari yamekomaa shambani, ni mimi na wewe tuyalete ghalani mwake. Bwana alisema, nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila aminiye Hakika asipotee, bali awe nao huo uzima milele. Bwana alisema, nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila aminiye hakika asipotee, bali awe nao huo uzima milele. Shambani dunia, watenda kazi washiriki, tuifanye kazi aliyoagiza Bwana. Mavuno tayari yamekomaa shambani, ni mimi na wewe tuyalete ghalani mwake. Shambani dunia, watenda kazi washiriki, tuifanye kazi aliyoagiza Bwana. Mavuno tayari yamekomaa shambani, ni mimi na wewe tuyalete ghalani mwake.
Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, waimbaji kwaya kutoka Point A, Bwana wabariki sana. Makambi mtaa wa Dumila 2026. Basi Mungu awabariki sana. Niwalike katika kipindi cha mafundisho makuu tunapoangazia mafundisho ya imani za msingi. Nione mwenye anakumbuka ya kwamba jana somo lilikuwa linahusiana na nini. Karibu useme kwa sauti. Bwana asifiwe. Jana tulianza kuangalia kuhusiana na ujio wa pili wa Kristo. Ujio wa pili wa Kristo. Na hivyo jana tukawa tumepata ushahidi kutoka kwenye Biblia Agano la Kale, tukapata ushahidi kutoka kwenye Biblia pia kwenye Agano Jipya, lakini tukapata ushahidi kutoka kwa malaika wenyewe, na mwisho tukapata ushahidi kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe akituhakikishia ya kwamba atarudi tena. Katika siku ya leo tunapokuwa tukiendelea, tutakwenda kuangalia namna atakavyokuja. Sasa tumepata uhakika ya kwamba anarudi. Sasa swali lingine linalofuata, Yesu atakujaje? Niwalike tupate kuomba. Baba wa mbinguni, saa imefika tena, ujitukuze mwenyewe. Sema nasi, nami Bwana nitumie tu kama chombo, lakini yale yaliyo mapenzi yako na yaliyo maelekezo yako na yale ambayo umekusudia kutufunulia katika asubuhi ya leo, katufunulie katika jina la Yesu, amina. Kwa hiyo wale ambao mnaandika, na niwatie moyo muandike, kwa sababu huenda nikawa na mafungu mengi sana ambayo mengine sitaweza kuyasoma kwa sababu ya muda. Nitakuwa nikikutajia, utasoma kwa wakati wako. Yesu atakujaje ndicho kipengele tunachokiangalia tunapoendelea kujifunza kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Moja, Yesu atatokea ama ataonekana wazi wazi. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza fungu la 7, msomaji karibu some kwa haraka, twende.
Ufunuo 1:7.
Ufunuo 1:7.
Tazama yuaja na mawingu,
Tazama yuaja na mawingu,
na kila jicho litamwona,
na kila jicho litamuona,
hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza.
na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hiyo Yesu atakuja waziwazi na kila jicho litamuona. Kwa muda wako unaweza ukasoma pia kitabu cha Zekaria sura ile ya 12 na ule mstari wa 10. Wapendwa, kuja kwa Kristo mara ya pili kutakuwa kunakoonekana, haitakuwa swala la siri kama vile ambavyo wengi wanavyoendelea kufundisha katika siku za leo. Kuja kwa Yesu Kristo kwa mujibu wa Biblia litakuwa jambo ambalo litaonekana, litakuwa ni tukio ambalo litaonekana. Na pia kwa muda wako utasoma Petro wa kwanza sura ile ya 5 fungu la 4. Lakini msomaji, tusomee kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 28.
28, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 anasema, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake.
Ndio. Muwe na ujasiri wala msiaibike katika kuja kwake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atakapokuja, tumishi, kile kitabu cha Danieli sura ile ya 12 fungu la 2, kutakuwa na makundi mawili. Na ndio maana Yohana anapoandika katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 fungu la 28 anasema ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri wala msiaibike mbele zake. Soma Danieli hiyo 12 fungu la 2.
Danieli 12 fungu la 2, neno la Bwana linasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Kwa hiyo wengine watapata aibu na kudharauliwa milele, wengine kwa ajili ya uzima wa milele. Ni kulingana na machaguzi ambayo tunakuwa tumeyachagua. Pia kwa wakati wako utasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 fungu la 2. Wale mnaoandika kwa wakati wako utasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 2, lakini pia utasoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 fungu lile la 14 kuhusiana hayo yote yanaeleza jinsi ambavyo Yesu atakuja waziwazi. Mtumishi, kuna fungu hili ulisome Mathayo 24 fungu la 30. Mathayo sura ile ya 24 fungu la 30. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tunapojiuliza atakujaje, moja, atakuja waziwazi. Soma hilo fungu la Mathayo sura ya 24 fungu la 30. Anasemaje? Kwa hiyo mataifa yote, na kushukuru mtumishi, mataifa yote watamuona. Kwa hiyo tukio la kuja kwake litakuwa la wazi. Lakini jambo la pili, ataonekana duniani kote. Anapokuja wapendwa, hatafika mahali fulani aonekane ng'ambo ya pili kule, ataonekana duniani kote. Luka sura ya 17, 23 na 24, ataonekana ulimwenguni kote. Karibu some mtumishi. Luka 17, 23 na 24. Luka 17, 23 na 24.
Luka 13 17 24 anasema, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake.
17, Luka 17. Kwa hiyo wapendwa, kuja kwa Yesu Kristo litakuwa ni tukio litashuhudiwa kwa ulimwengu mzima, wala sio kipande fulani ndio watakaopata nafasi ya kumuona. Lakini namba 3, Yesu atakuja na utukufu. Kile kitabu cha Luka, msomaji, Luka Ni 21 fungu la 27. Lakini kwa wale wanaoandika mnaweza mkaandika pia Marko 13:26, lakini sisi tutasoma fungu hilo Luka 21:27. Karibu some.
21:27, Luka anasema, hapa ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Kwa hiyo wapendwa, Kristo atakuja katika utukufu wake mwenyewe, katika utukufu wa Baba yake na katika utukufu wa malaika watakatifu 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu ya malaika, wana wa Mungu wazuri, wenye ushindi, wenye uzuri na utukufu mwingi, watamsindikiza atakapokuja. Kwa Yesu anapokuja wapendwa, atakujaje? Atakuja na utukufu mwingi. Mahali pale taji ya miiba alipokuwa amevikwa taji ya miiba patabadilishwa, hatavaa tena taji ya miiba wapendwa, atakuwa amevaa taji ya kifalme. Anakuja kwa utukufu. Lakini sikiliza, atakuja na hasira na kisasi. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 6 fungu la 15 mpaka 17, atakuja na kisasi na hasira. Soma mtumishi.
Ufunuo 6:15 Anasema, Ndipo wafalme wa dunia na wakuu wa majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukie tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
Ufunuo 6:15 mpaka 17. ndio.
Kwa maana siku hiyo kuu, siku ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Wapendwa, Yesu anaporudi, kwa wale ambao watakuwa wamekataa neema yake, kwa wale ambao watakuwa wamekataa kumpokea, kwa wale ambao watakuwa wamekataa, kwao itakuwa ni kilio, litakuwa ni tukio la kutisha na kuogopesha kwao. Watakuwa wakikimbia wakiambia miamba na milima iwadondokee. Lakini sikiliza upande wa pili katika kitabu cha Isaya sura ile ya 25 fungu la 8 na fungu la 9, neno la Bwana linasemaje mtumishi?
Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake itaondoka katika ulimwengu wote.
Ndio.
Kwa maana Bwana amenena hayo.
Amina.
Katika siku hiyo watasema, Tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Watasemaje?
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Wakati wapendwa, Yesu anaporudi, wakati wengine wakikimbia wakiambia miamba na milima iwangukie, upande wa pili wale ambao walimpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakasalimisha maisha yao kwake, wanasema tazama, huyu ndiye Bwana, ndiye tuliyemgoja ili aweze kutuokoa. Kwa hiyo kunakuwa na makundi mawili, ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, kuna wale wanaoshangilia kwa sababu ya ujio wake, lakini wale ambao watakuwa wamekataa kumpokea Kristo kama Bwana mkombozi wa maisha yao, wao ndio tunaelezwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6:15 hadi 17, watakuwa ni sehemu ya wale hawatafurahia kuja kwa Kristo, maana kwao litakuwa ni tukio la kutisha. Lakini kwa watakatifu wa Bwana, wale ambao watakuwa wamempokea na wale watakaofanya maamuzi ya kumpokea, kwao litakuwa ni tukio la furaha. Lakini wapendwa, Yesu atakuja mwenyewe. Bwana asifiwe. Makambi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na unajua Yesu atakuja mwenyewe. Unajua kuna nyakati tunakuwaga na shauku ya kumpokea kiongozi fulani, ya kumpokea mtu fulani, lakini baadaye tunaambiwa kwa sababu ya mambo ya kikazi dharuri imetokea, hata kuja ametuma mwakilishi. Ngoja nikueleze, katika jambo hili Yesu hatatuma mwakilishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna matukio kadhaa ambapo Yesu alituma wawakilishi, alituma malaika. Moja, katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19, utasoma kwa muda wako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19, Mungu alituma malaika walitembelea Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Kristo hakwenda kule Sodoma na Gomora, alituma wawakilishi, malaika walikwenda kumwakilisha. Lakini sikiliza, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22, ninataja haya kwa faida ya wale mnaoandika. Mwanzo sura ya 22, hasa ukisoma fungu la 10 mpaka 12, Mungu pia alimtuma malaika kwenda kwa Ibrahimu kuzuia Ibrahimu asimchinje yule kijana wakati Ibrahimu anatoa sadaka. Hapo alituma mwakilishi, malaika alienda. Lakini sikiliza, katika Kutoka sura ya 3 pia alituma mwakilishi kukutana na Musa. Lakini sikiliza, katika Luka sura ile ya 1 malaika walitangaza kuzaliwa kwa Yohana. Kwa hiyo walituma wawakilishi. Lakini sikiliza, wakati tangazo la kuzaliwa kwa Yesu lilipokuwa likitolewa pia alituma malaika kutoa kupeleka ujumbe. Lakini ngoja nikueleze sasa, kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 fungu la 16 ambayo msomaji anatusomea, inatuambia wakati wa kuja kwa Yesu hatatuma barozi, hatatuma mwakilishi, anakuja mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma mtumishi, soma hilo fungu.
Wathesalonike wa kwanza 4:16 Anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
sura ya 4:16. Ndio. Ndio.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama kuna jambo la kufurahisha, kama kuna jambo la kutia moyo, huyo Yesu ambaye tumemhubiri, huyu Yesu ambaye wengi wameumia kwa sababu walifanya maamuzi ya kumfata kwa Bwana mkombozi wa maisha yao. Wengine wakatengwa na familia, wengine wakapitia magumu, wakaachishwa kazi kwa ajili ya Kristo. Sikia, saa yaja atakuja mwenyewe, wala hatatuma mwakilishi. Haleluya! Yesu anakuja na atakuja mwenyewe. Lakini sikia, kuja kwa Yesu kutasikika. Itakuwa ni tukio la kusikika, tukio la kutisha. Kitabu cha Ufunuo. Tumishi, sijui kama nilikupa hilo fungu, lakini soma Ufunuo 16 18 mpaka 20.
Ufunuo sura ya 16.
Ufunuo 16 18 mpaka 20.
Neno la Bwana linasema,
Karibu.
pakawa na umeme na sauti ya radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu mwanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na namna ile jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena.
Wapendwa, Yesu kuja kwake ni tukio la kusikika na ni tukio la kutisha. Kwa hiyo kuja kwa Yesu mara ya pili kutasikika na hakutakuwa kwa siri kamwe. Biblia inathibitisha hilo. Kwa hiyo mafundisho kwamba Yesu atakuja kwa siri na kuiba watakatifu ni ya uongo na hayana msingi wake kwenye Biblia. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 fungu la 52. Korinto wa kwanza 15:52.
52 wa Korintho wa kwanza sura ya 5 anasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Bwana asifiwe. Yesu anarudi tena. Sasa tumepata uhakika ya kwamba atakuja, ndio. Tumeshajua anakuja kujaje, ndio. Sasa swali lingine linaibuka kwa mtu anayesoma na ambaye yuko makini. Yesu anakuja lini? Yaani ndio tumeambiwa anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tukapewa ushahidi. Lakini tumehakikishiwa anakuja ni mwenyewe.
Na hivyo ni kana kwamba unaniambia mwezeshaji, mbona umetutia shauku? Hebu tuambie sasa, anakuja lini? Wapendwa, hakuna ajuae siku wala saa. Na kwa kweli kumetokea makundi mbalimbali, watu mbalimbali wamejaribu kuweka tarehe na siku na miaka. Watu wamejaribu kusoma na kuungaunga mafungu na kuweka tarehe ya kwamba anakuja siku hiyo. Lakini wapendwa, kwa mjibu wa Biblia hakuna anayejua siku wala saa. Badala yake tunachoambiwa ni kwamba Yesu anakuja tena, anakuja upesi. Ndugu zanguni, maswali ambayo mnajiuliza, kuna watu pia walikuwa nayo. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 fungu la 36, Yesu mwenyewe alisema maneno yafuatayo kuhusiana na siku na ya kuja kwake. Mathayo 24 fungu la 36.
24:36. 24:36 Mathayo anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Kwa hiyo siku hiyo hakuna anayejua. Wanafunzi wake wakiwa na shauku, wakiwa wamekaa na Yesu kabla hajapaa, na wao walitamani kujua habari ya siku hii. Kile kitabu cha Matendo sura ya kwanza fungu la 6 na la 7, rafiki, unaweza ukasoma. Wanafunzi wanamuuliza Yesu kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza fungu la 6 na la 7.
Matendo fungu la 6 sura ni ya kwanza ya Matendo. Anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Kwa hiyo wapendwa, kwa habari ya siku wala saa, sisi tulichopewa ni ishara ya kwamba mtakapoyaona haya, mtakapoona dalili hizi, kuna ving'ora tumepewa. Ile misafara ya viongozi kabla hawajapita huwa tunaanza kuona ni kama ni mheshimiwa anapita barabara hii, akikaribia wewe mwenyewe utaanza kuona magari yanasimamishwa, yakija unaambia weka pembeni, weka pembeni. Utaanza kuona maskari wako pembeni pale, wanaanza kusimama kujipanga. Baada ya hapo unaanza kuona ving'ora vinapita, ving'ora, ving'ora, mwisho wa siku msafara umepita. Nasi wapendwa, tumepewa ishara, tumepewa ving'ora, matukio ambayo tunajifunza kwenye unabii, na ule wimbo wetu tunaoimba namba 161 unatueleza hofu, mashaka, vita, hivyo vyote ni ving'ora vikituandaa ya kwamba Yesu anarudi, na muda sio mrefu Yesu anarudi. Nimalizie mafungu haya, niwape nafasi kwa ajili ya maswali. Wapendwa, kitabu cha Mithali sura ya 6, sura ya 30 fungu la 5 na la 6. Alafu utatusomea Ufunuo.
Mithali
Mithali 30 fungu la 5 na la 6, rafiki usome.
5 na 6, Mithali anasema, kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ndio.
Nitarudia. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Kila neno la Mungu limefanyaje? Hivi mpo? Kila neno la Mungu limefanyaje? Aro, si unisaidie na mic hapo rafiki. Mbona kazi inakuwa ngumu? Kila neno la Mungu limefanyaje?
Limehakikishwa.
Kwa hiyo kama limehakikishwa halihitaji kuongezewa. Kama Mungu hajaweka, hajatuambia tarehe fulani ndipo Yesu anarudi, wewe unaitoa wapi wewe? Na sasa tumsikilize Yesu, tukusikilize wewe. Hebu malizia ile Ufunuo sura ile ya 22 18 mpaka 20.
22:18 hadi 20 anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ikiwa kuna watu wananisikiliza na ninaamini ni watu,
Mtu yeyote atakayeongeza,
yeyote anayeongeza,
Mungu atakayemwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hii.
naomba urudie vizuri hapo.
Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Sawa.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Ndio.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana.
Kwa hiyo wapendwa, neno hili limethibitishwa, halina mapungufu kwamba wewe ulete ufundi wa kuongeza. Liko kamili, limekamilika. Usiongeze wala usipunguze. Na Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Sasa niwape nafasi. Kiwa una swali, unanyongeza kuhusiana na mada inayosema ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Karibu. Karibuni. Mpe mtumishi hapo ananyongeza hapo kwenye hilo jukwaa. Karibu sana.
Ninatamani kuweza kupata mawazo kutokana na kitu ambacho nimekisoma kati ya aya ambazo zimesomwa, jinsi ambavyo limejieleza, hasa pale Yesu mwenyewe anaposema hakuna ajuae, malaika wajui, mwana naye hajui, ila Baba tu. Sasa nikawa natafakari mimi mwenyewe, mwana kwa kuwa yuko hapa duniani anasema hivyo kwamba kwa kweli hajui, au yani kwamba hata huko aliko kama mmoja pamoja na Baba, sasa bado hajui, yani au itaka kutuelekeza tu, yani kati ya wenye mwili hapa hamna ajuae, ndio hivyo, hata huko aliko bado hajui. Ndio swali.
Ninakushukuru na naamini umeuliza swali kwa faida ya darasa. Ninaomba tu mrudishie maiki. Tuwe tu kwa sababu tunajifunza. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama kuna kitu unacho natamani kukiongezea na pia ni jambo zuri. Mtumishi, hebu liweke vizuri, najua una majibu ambayo yako vizuri. Karibu, liweke tu sawa, maana tunajifunza, tunajenga. Karibu, liweke tu sawa.
Kwa maana ya kulijibu.
Kulijibu. Najua uliuliza tu swali la changamoto kwa ajili ya faida ya watu wengine.
Nilitamani sana tupate mawazo tofauti.
Leta ulionayo kwanza. Nakupa nafasi. Karibu sana. Uwe tu huru.
Sasa Asante.
Tunajifunza.
Nitakuwa sasa sijauliza swali.
Kumbe ulikuwa umeuliza swali. Mimi nilikukaribisha. Basi sawa. Karibu kwa mtu mwenye majibu kuhusiana na swali la mtumishi hapo. Basi mpe mic Yona, Pastor Yona Mabwa hapo atatusaidia. Karibu Pastor.
Asante Pastor. Katika swala la swali lililoulizwa, kama ilivyozungumzwa ya kwamba Baba ndiye anayejua. Katika Zaburi ya 25:14 anasema siri ya Bwana iko kwao wafanyao nini? Wamchao, si ndio? Kwa hiyo siri ya Bwana iko kwao wamchao. Nini anachotaka kukijenga? Anajenga taswira hii kwamba yeyote anayeielewa sauti ya Mungu, yeyote ambaye anafata matakwa, Mungu anamjulisha siri yake. Kwa lugha nyingine, kuna wazee wetu ambao walipokuwa wanaumwa, mwisho anakuambia wanangu njooni, maana ninajua jioni nitalala mauti. Na kweli anawapatia wosia, alafu akimaliza anafanya nini? Analala. Hao wanaijua siri ya babao, na huyu anaijua siri ya mazungumzo baina yake na Mungu. Kwa hiyo wamchao Mungu anawapatia siri. Kwa hiyo swali aliloliuliza ndugu yetu ni rahisi tu. Right, kama angejulishwa Kesho mwisho wa dunia au mwaka 2027 ni mwisho wa dunia, angejulishwa, angekutwa akiwa hajajiandaa. Rejelea wale wa mwaka 1844. Kilichotokea, walianza 1843. Kilichotokea, walifanya kwa muhemko kwa sababu wameambiwa anakuja. Kwa hiyo utagundua Mungu ni fundi, sio kwamba hajui. Si Baba anajua alitendalo Baba na Mwana anafanya nini? Ila sasa kwako wewe ambaye unaandaliwa, itafute siri ya Bwana, alafu yeye atakujulisha. Wazee wetu walijulishwa, kwa nini iwe sisi tusijulishwe? Mungu akubariki.
Ninashukuru sana na niwashukuru, mshukuru muuliza swali na nimshukuru pia mchungaji. Nimeshagongewa kengele na natamani niende na muda. Nitakupa nafasi wakati mwingine tutakapokuwa tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ya muda wetu sio rafiki, niwaalike tusimame tupate kuomba. Na niombe sasa, pe maiki mwinjilisti hapo yuko karibu na wewe rafiki, ulikuwa unatusomea mafungu. Kuna mwinjilisti hapo karibu atuletee ombi. Niwaalike tena kwa vipindi hivi kwa wakati mwingine. Bwana wabariki katika jina la Yesu, amina.
Basi tunaomba. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu sana, nakushukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki ambacho naendelea kuweka wazi siri yako ili sisi wana na binti zako tujiandae kwa ajili ya marejeo. Nachokusihi tuandae Mungu wetu kila mmoja, tukijua ya kwamba kwa kadiri ambavyo umetupatia nafasi ya kuishi katika dunia hii, lakini lililo kuu zaidi ni kufanya maandalizi kwa ajili ya marejeo yako. Roho yako Mtakatifu aendelee kuyatia muhuri maneno yako katika mioyo yetu ili tuwe tayari. Sante kwa ajili ya mtumishi wako, naendelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea katika jina la Yesu, amina.
Amina. Tuna sanduku la maombi, mnaweza mkaandika mambo yenu mkaanza kuweka humu. Sanduku la maombi limeshafika, liko hapa, na Bwana awabariki.
Haleluya, tamuimbia Mungu wangu nyimbo na tenzi za rohoni, ningali bado ni hai, sauti yangu ivume, ulimi wangu na moyo wangu nene sifa. Matendo makuu ulotutendea maishani, kwa kinywa changu na nizisifu kazi zake. Kwa kinanda na tumsifu, kwa tarumbeta pulizeni, vyombo vya nyuzi vipigeni, haleluya kwa Bwana Mungu. Kwa kinanda na tumsifu, kwa tarumbeta pulizeni, vyombo vya nyuzi vipigeni, haleluya kwa Bwana Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Paulo na Sila walimsifu Mungu, nayo malango ya gereza, malango yakafunguka. Na tusimame tukauone wokovu, wokovu. Vita si yetu, ni ya Mungu, tumaini letu. Bwana ye hujishughulisha na mambo yetu. Kwa kinanda na tumsifu, kwa tarumbeta pulizeni, vyombo vya nyuzi vipigeni, haleluya kwa Bwana Mungu. Kwa kinanda na tumsifu, kwa tarumbeta pulizeni, vyombo vya nyuzi vipigeni, haleluya kwa Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi Dumila 2026. Na mtazamaji wa Hope Media ITC, niendelee kukushukuru kwa namna ambavyo umezidi kuketi hapo na kuendelea kufuatilia yale ambayo yanaendelea, na ni matumaini yangu unazidi kubarikiwa na vipindi hivi ikiwemo kipindi cha mafundisho makuu. Naam, tunaelekea katika ibada ya mchana wa leo, nami nikukaribishe sana uweze kuketi miguuni pa Yesu, mahali ambapo ndipo salama yako. Tunapoingia kwa ibada ya leo, Praise Team atakuja na kutuongoza. Wahudumu wataingia. Mara baada ya hapo tutahudumiwa wakati wa sadaka na kwaya Tikva Ministry, hawa ni Atape. Lakini mara baada ya hapo mhudumu atakaribishwa na kwaya ya Pambazuko ambao ni miongoni mwa kwaya zinazohudumu katika makambi haya na ni miongoni mwa kwaya zilizoko katika makanisa haya mawili yanayounda makambi haya ya mtaa wa Dumila, ikiwa ni Dumila Central pamoja na Dumila Mission. Tafadhali endelea kuketi miguuni pa Yesu. Naam, Bwana yuko mahali hapa, kila mtu anyamaze kimya.
Maulana Baba Mtakatifu, watoto wako tumekuja tena kuisikia sauti yako. Tumejiandaa kukutana na wewe uso kwa uso. Nena nasi Bwana, tupo tayari kuisikia sauti yako, na neema yako ikawe nyingi katika kutano hili. Tunaomba tukiwa na imani katika jina la Yesu Kristo, amen.
Fungu letu linalotuongoza la maandiko matakatifu katika makambi haya linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 21 na fungu lile la 28. Nalo linasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika ibada hii kuelekea mchana wa leo, na niwaombe sasa ni tupate utambulisho kidogo kwa wanaohudumu. Yupo ndugu yetu Amos Constantino ambaye atahusika na sadaka, naomba punga mkono. Lakini tunaye mwinjilisti Daniel Kasumo, yeye atahusika, ameshasoma fungu kuu na atahusika na ombi kuu, naomba upunge mkono. Asante. Lakini mimi ninaongea nanyi mwenyekiti kwa siku ya leo Paul Bramwell, wote kwa pamoja watatu tunatoka kanisa la Dumila Central. Tunaye mhutubu wetu mkuu Mchungaji Ibrahim Jumbura, naye ndiye ataendelea mchana wa leo huu kwa ajili ya neno la uzima. Makambi 26 mtaa wa Dumila. Wengine bado wamekaa. Makambi mtaa wa Dumila 2026. Basi sasa kwa heshima kuu ni wasimamishe wote tuweze kuimba wimbo wetu mkuu, na mara baada ya hapo tutapatiwa ombi na mwinjilisti Daniel Kasumo. Karibu.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana,
Kwa unyenyekevu, pata nafasi tupige magoti tupate kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, wewe ambaye una ratiba zote katika maisha ya mwanadamu, tumekuja tena katika siku hii nyingine kutafuta uso wako. Tumekuja Bwana katika makambi haya ili tuchote kutoka katika kisima cha uzima. Na kwa sababu hiyo tunanyenyekea miguuni pako, tukisia kwamba kila mmoja kwa namna ya pekee sana, Baba, utukubali, na zaidi sana kutano hili tuwe miongoni mwa wale ambao siku ile Yesu unapokuja tukashangilie na kusema haleluya, Bwana wewe ndiye Mungu wetu tuliyekungoja. Mchana wa leo mtumishi wako Mchungaji Ibrahimu Jumbura umemuweka katikati ya mikutano hii ili anene nasi. Nasi Bwana tunaomba kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia, Roho Mtakatifu, Roho ajuaye kufundisha na kusadikisha, akatamaraki katikati ya mioyo yetu, ili neno lako la uzima likapate nafasi, na mwisho wa yote tunapotoka katika mikutano hii tusibaki kama tulivyo. Neema yako iendelee kutufunika. Tubariki vijana, bariki watoto wetu, bariki watu wazima, katika jina la Yesu, amina.
Somo la sadaka asubuhi na mchana wa leo. Tushiriki sote katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3 na ile fungu la 9 na la 10. Kuna maneno haya ambayo Mungu ametuelekeza kuyasoma mchana wa leo. Nami nitayasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Hupandwa kwa sababu ya kesho, nayo huoza udongoni. Furaha yake watu kuona matunda bila kujua yatakayotokea. Kama mbegu iotavyo, twaota kwa uwezo wa Bwana. Wataka uje kwake Bwana, fanya kazi yake, tiamua na wewe oza. Kama mbegu iotavyo, twaota kwa uwezo wa Bwana. Wataka uje kwake Bwana, fanya kazi yake, kiamua na wewe oza. Somi hutaka elimu inene, dunia nayo imtambue. Nifanye nini? Maswali hujiuliza bila kujua yatakayotokea. Kama mbegu iotavyo, twaota kwa uwezo wa Bwana. Wataka uje kwake Bwana, fanya kazi yake, kiamua na wewe oza. Kama mbegu iotavyo, twaota kwa uwezo wa Bwana. Wataka uje kwake Bwana, fanya kazi yake, kiamua na wewe oza. Kama mbegu iotavyo, twaota kwa uwezo wa Bwana. Wataka uje kwake Bwana, fanya kazi yake, kiamua na wewe oza.
Tuombe. Utukuzwe Baba yetu, maana umetupokea kuwa sadaka hai mikononi mwako. Tunakushukuru kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano ni kitambo, twende nyumbani. Kwaya gani na kwaya gani vile? Siku nyingine mniite na mimi niimbe na ujua huo. Nilikuwa natamani kuja lakini sikuwa na vazi la harusi. Kwa sababu sikuwa na vazi la harusi nikajua mtanifukuza. Ila nimeshaomba ruhusa kwa mwalimu kwamba siku nyingine asinifukuze. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya huduma ambazo zikiendelea katika mkutano huu. Tunawashukuru wachungaji kwa jinsi ambavyo Mungu amewatumia vyema katika kuleta hotuba ambazo Bwana mwenyewe aliziandaa kwa ajili ya maisha yetu. Lakini pia nawashukuru waimbaji kwa jinsi ambavyo mmekuwa wema kwa kufanya na kutimiza malengo ya karama ambazo Bwana amewapatia. Mungu awabariki sana. Lakini pia na nyinyi mliotoka hapa mwishoni, Mungu awabariki sana. Huu wimbo umenikumbusha mambo mengi na nimeufurahia zaidi kwamba Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina mambo matatu kabla hatujaenda katika ibada. Jambo la kwanza, tutakuwa tuna maombi, na maombi yetu tutagawanyika kama hivyo, na tutaombea mambo matatu ambayo tunaenda kuyaombea asubuhi ya leo. Tutaombea watoto wetu, Bwana tupatie uwezo wa kuwalea vyema, na tutaombea wanafunzi, Bwana awapatie akili zenye akili, na tutaomba kwa ajili ya wanavyuo ambao wapo katika mtaa wetu wa Dumila. Wangapi wamenisikia na wangapi wamenielewa? Tutaombea watoto wetu, tutaombea wanafunzi na tutaombea wanachuo. Saheri ya maombi sasa kwako tunarudi. Sumbu. Tunaomba wawili wawili, mbona mmekaa? Ondoa shida zetu na pungufu, taabuni maradhi. Unaweza ukasimama, unaweza ukapiga magoti. Roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda, wakati wa saa tamu. Narudia kwa ajili ya mliosimama. Uagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saa Tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati. Tusimame. Wa sahatamu uagiza tumwende tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saa tamu. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa kuruhusu ratiba zetu ziendelee kuwa nzuri katika kambi la Dumila Central. Kwa sababu ya baraka zako tunalihimidi, tunalisifu, tunalitukuza jina lako. Mbele yetu tumeleta maombi kwa ajili ya watoto tulio nao. Tunaleta maombi kwa ajili ya wanafunzi. Tumeleta maombi kwa ajili ya wanachuo. Kwa sababu umetupatia watoto na umetupatia fursa ya kuwasomesha. Bwana, kwa jitihada tunazozifanya, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze katika kuwaelekeza vyema. Na Mungu ukiwa pamoja nasi, tuna imani utaweza kutusaidia. Lakini pia tuna maombi kwa ajili ya watu ambao wameleta katika boksi hilo, ikiwa ni mapenzi yako katika kambi hili, maana umesema mwenyewe kwamba ni siku za kufunguliwa. Watoto wako walioleta haja, kila mmoja kutana naye kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Maofisa wa kanisa wakati wanakuja hapa mbele, niombe wageni ambao wamehudhuria katika kambi letu waweze kusimama. Kama kuna mgeni yupo basi simama. Kama anaona anashindwa kidogo, simama naye. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja na mgeni, simama naye. Simama na mgeni wako. Maofisa wa kanisa nilifikiri mmeshafika hapa mbele. Labda aliyekuwa anatufundisha uongozi, watu wamesahau maofisa ni watu wa aina gani. Kama wewe ni ofisa wa kanisa katika makanisa yanayounda mtaa huu, simama uje hapa mbele. Nina neno juu yenu. Wageni waliopo wasimame. Wageni wasimame. Kama umesimama na mgeni hivi, fanya hivi ili nijue idadi ya wageni waliohudhuria asubuhi ya leo. Tuna wageni watatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wageni si mje tu mpewe zawadi na maofisa wa kanisa. Maofisa wa kanisa mje hapa mbele, maana tunatamani tuweze kununua vitabu kwa ajili ya makundi mawili. Kundi la kwanza tunanunua vitabu kwa ajili ya wageni. Kundi la pili tunanunua vitabu vya kupeleka msibani. Kiongozi mwinjilisti, naomba uje na vitabu hapa kwa ajili ya kundi hili la maofisa. Maofisa wa kanisa, kaeni pale nyuma ya spika, mjadiliane kwamba mnachukua vitabu mia ngapi, alafu mnakusanya fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunavipeleka vitabu. Kaeni kikao cha maofisa cha mtaa pale na mchungaji kwa ajili ya kujua tunachukua vitabu vingapi kwa ajili ya kuvipeleka msibani. Na mwinjilisti, mbona hauji? Wageni wanatakiwa wakabidhiwe vitabu ambavyo maofisa wanavilipia kupitia idadi ambayo wanakubaliana hapo ya kuchukua kwa ajili ya kupeleka katika maombi. Jamani, msaidieni mwinjilisti alete vitabu. Nahitaji niwapatie kabla sijaanza somo langu. Na katika idadi ya vitabu mnavyovizungumza, vingine ndo hivi tushatoa kwa wageni. Nikuombe wachungaji, karibuni hapo mwakabidhi vitabu wageni wetu waliotutembelea leo, na nina imani maofisa watasema maneno mazuri. Mwisho wa ibada watatuambia kwamba tuna vitabu mia ngapi. Kama ni 1000 sawa, kama zaidi hapo sawa. Vitabu haviji, haviji, vitabu haviji, na mimi ninatamani nikimbizane na muda.
Wageni wetu wako watatu, sasa tuwakabidhi hivyo vitabu. Mwinjilisti analeta vitabu pale vikabidhiwe kwa wageni. Walikuwa kama watatu, mbona wamekuja wawili? Basi mwinjilisti, wapatie wachungaji wakabidhi vitabu hivyo. Wakabidhini vitabu hivyo. Jamani, mnasemaje kwa wageni? Jamani, mnasemaje kwa wageni? Barikiwe sana na ninawaombea Bwana awape nafasi nyingine ya kuweza kuhudhuria. Tuombe kwa ajili ya wageni. Asante Baba Mungu kwa kutubariki, umetusaidia katika ombi letu la kutamani kuwa na wageni wa kutosha, na asubuhi tumeanza mianzo na wageni. Wabariki na zawadi walizopokea, wapatie nguvu ya kwenda kuvisoma, na Roho wako Mtakatifu akafunulie yaliyomo katika vitabu hivyo. Neema yako yatosha, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Asubuhi ya leo natamani tuendelee pale tulipoishia jana. Jana tulitafakari habari ya makambi au sikukuu ya vibanda au sherehe za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulitafakari makambi, tukasema kwamba unaweza ukasema ni sikukuu ya vibanda, unaweza ukasema ni sikukuu ya mavuno, unaweza ukasema ni sikukuu ya furaha. Wangapi walikuwepo jana? Yaani kusema sikukuu ya furaha, sikukuu ya vibanda, sikukuu ya kukusanya. Tupo katika sikukuu ya kukusanya. Na kilicho bora zaidi kuliko vyote, hii ndio sikukuu ambayo watoto wake Bwana amewakumbusha waweze kuja na sadaka za kutosha. Hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu amewakumbusha watoto wake waje na sadaka za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani tutaleta sadaka za kutosha. Nina imani tutakuja na vitu vya kutosha siku ya Alhamisi. Na siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya baraka, siku ya mibaraka. Na siku ya kesho itakuwa ni siku ya kununua machapisho, program maalumu ya kununua machapisho ambayo siku ya Ijumaa tutaenda kuyatawanya. Lakini pia siku ya Ijumaa machapisho tutakayonunua Alhamisi tutaenda kuyatawanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa tunaendelea na ibada ya kuwafariji wafiwa, na hivyo ndio maana tunatamani kuweza kununua machapisho ya kupeleka pale msibani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kutoa faraja kwa maneno na tuweze kutoa faraja kupitia machapisho. Asubuhi ya leo natamani tuende mbele kwa kuangalia somo linalosema silaha kuu nne ambazo hutumia shetani dhidi ya wanaomsubiri Yesu. Silaha kuu nne ambazo hutumia shetani dhidi ya wanaomsubiri Yesu. Na katika silaha hizi leo asubuhi tutaangalia angalau silaha mbili, na huenda Bwana akitupatia nafasi jioni tutaangalia silaha mbili zilizobaki. Bwana Yesu asifiwe. Katika silaha ambazo shetani anazitumia kuhafifisha au kuwanyong'onyeza au kuwarudisha nyuma wale wanaomsubiri Yesu, silaha ya kwanza ni dalili katika ulimwengu wa kidini. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa sehemu ambazo shetani amefanikiwa sana ni kudhoofisha wanaomsubiri Yesu katika upande wa kidini. Katika upande wa kidini, shetani ameweka nguvu nyingi kuhafifisha imani za wale wanaomsubiri Yesu. Na kwa sababu hii, shetani ametumia kama upande wa dini ni miongoni mwa silaha za kuhafifisha utendaji wa wale ambao wanamsubiri Yesu. Katika mbinu ambazo shetani amezitumia, mbinu ya kwanza ametumia mbinu ya kujiita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili tunaona kwamba shetani miongoni mwa njia ambazo ametumia ni kuwafanya wanadamu waweze kuondoa imani dhidi juu ya Yesu na kufikiria habari ya Yesu wa uongo. Na katika hili shetani ametumia nguvu nyingi kutuaminisha baadhi ya mitume wanaokuja na manabii wanaokuja kana kwamba hao ndio wako upande wake.
Na kwa sababu hiyo, hebu tuangalie kitabu cha Luka 21 fungu la 8 anasemaje? Manabii wengi wametokea katika nyakati hizi kuweza kuhafifisha hadhi ya uwepo wa Yesu katika maisha yetu.
Luka 21 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, akasema, angalieni msije mkadanganyika,
Ndiyo. Ndiyo. Anasema wanaomsubiri Yesu, angalieni asije mtu akawadanganya. Wanaomsubiri Yesu wanapewa tahadhari, angalieni,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
wengi watakuja kwa jina langu,
wakisema mimi ndiye,
mimi ndiye.
tena
Ndiyo.
majira yamekaribia.
Yaani watakapokuja wataongea kana kwamba wao ndiyo Yesu ambaye tunamsubiri, na haya ni matendo au matukio ambayo yatakuwa na lengo la kuhafifisha utendaji wa Yesu, kuhafifisha taarifa za sisi ambao tunasubiri marejeo ya Yesu. Katika kitabu cha Mathayo 24 anasemaje? 24 fungu la 4 mpaka la 5.
Mathayo 24 fungu la 4 na la 5 anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia,
Ndiyo. Ndiyo. Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye,
yeye mwenyewe anasema angalieni mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina langu
wakisema mimi ni Kristo,
wakisema mimi ni Kristo, mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi nimetumwa na Yesu, mimi nilioteshwa.
nao watadanganya wengi.
Na watadanganya wengi. Fungu la 5 anasemaje?
Fungu la 5 ndilo hili kwamba kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndiyo. Ndiyo. Katika karne hii tunayoishi sasa, dini imeonekana ndio mradi ambao unalipa kweli kweli. Dini imeonekana kwamba ndio mradi na biashara ya watu. Watu wengi wamejitahidi kutengeneza maigizo kana kwamba wao ni Yesu. Watu wengi wametengeneza maigizo kana kwamba wao ni mitume, kana kwamba wao ni manabii, na katika picha hii wakiwa na lengo la kujitengenezea fedha. Na wengi wamefanikiwa kwa sababu wamechukua fedha za watu, na wengi wamefanikiwa kwa sababu watu wamewaamini kwamba ni mitume, na wengi wamefanikiwa kwa sababu wameshawishika kuamini kwamba hao ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hichi Shetani ametumia mbinu ya pili ya kupindua ukweli na kuhakikisha kwamba wanadamu wanaamini wakiwa katika hali ya katikati. Shetani ni mjanja, Shetani anayafahamu maandiko kweli kweli, na ndio maana anapokuja kwa mwanadamu hatumii uongo wa 100% kwa sababu anatambua mtamgundua. Na kwa hivyo Shetani anatumia ladha tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti kwa ajili ya kupindua maandiko. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia fungu la kwanza, alipoenda kwa Hawa alimwambia ati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaanza ati, alinukuu maandiko, lakini katikati ya maandiko alipindisha maneno machache. Ndio maana Mathayo 24 anasema angalieni mtu asiwadanganye, maana kwa njia hii watu wengi watakuja kwenu wakiwaambia kwamba wao ni Kristo. Dini imekuwa ni biashara yenye faida nyingi. Dini imekuwa ni biashara ya kupata utajiri wa haraka. Dini imekuwa ni biashara ya watu wengi kutengeneza fedha, kutengeneza umaarufu na kutengeneza mitaji. Kwa kweli inaumiza. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 21:28 fungu letu kuu linaendelea kutukumbusha, myaonapo hayo changamkeni, inueni vichwa vyenu. Wapi? Kwa nini anatuambia tuchangamke? Kwa sababu ni nyakati za hatari.
Zinapokuwa nyakati za hatari, anatutaka tuchangamke. Na unapoambiwa changamka, maana ukombozi ukaribu. Jambo la tatu, Shetani ameafifisha nguvu za wale wanaomsubiri Yesu kwa kuwatengenezea program ya miujiza. Na kwa sababu hii watu wengi wamejenga imani zao katika miujiza. Wakati niko mtaa fulani, kabla sijamia huu niliopo, tulienda na wazee kumtembelea mshiriki mmoja. Katika kugonga hodi tukakuta anachelewa kufungua, lakini kwa sababu mlango ulikuwa wazi, tulipochungulia ndani tulikuta sauti ya kwenye TV ya nabii mmoja anawaambia, sogea, shikilia TV. Tukakuta mshiriki wetu ameshikilia TV, mama shikilia TV, ameshikilia TV kwa uaminifu. Jambo la kusikitisha kwelikweli. Hata huyu mkurugenzi wa shule Sabato anashikilia TV. Sasa tuendelee kumtembelea au tuondoke? Maana ameshikilia TV. Sasa shetani amejaribu kutumia mbinu za kuwadanganya yumkini hata wale walio wateule, na akitumia mbinu za kuwataka waamini juu ya miujiza. Tunaishi katika kizazi kinachotisha na hatari. Kizazi hichi tukiwa ndani ya kanisani wanahitaji miujiza tu. Kizazi hichi tunapokuwa kanisani kinahitaji miujiza tu. Tulikuwa tuna binti mmoja tunamwombea. Tulipokuwa tunamwombea pale ofisini kwangu, alikuwa katika hali mbaya ya kugaragazwa na mapepo. Alipopata nafuu, alikuwa na mdogo wake. Nikamwambia, dada, kuanzia sasa muamini Mungu. Akasema sawa. Kuanzia leo uwe unaomba. Akasema sawa. Wakaondoka. Baada ya wiki moja wakaangushwa tena mapepo, hali ikawa mbaya. Wakapiga tena simu, mchungaji. Akasema hali mbaya. Kaambia haya, bebeni leta ofisini. Wakaja tena. Tulipomaliza kuomba, nikawasihi kwamba tengenezeni program ya maombi, muwe mnaomba. Wakasema hatujui kuomba. Nikasema basi nitawapatia maneno kadhaa ambayo mtakuwa mnatamka pale mnapokutana na changamoto. Akasema ndio. Lakini A, lakini B, muwe mnasoma neno la Mungu. Wakasema Biblia hatuna. Nikawapigia simu watu wawili watatu pale. Fulani fulani nahitaji Biblia moja kwa ajili ya mtu wa Mungu. Sawa pastor. Fulani bini fulani naomba Biblia moja. Sawa pastor. Na watatu. Fulani bini fulani naomba Biblia moja. Sawa pastor. Kila niliyempigia alikuwa anasema sawa pastor. Na wale watu walikuwa waaminifu, wakatuma pesa siku hiyo hiyo. Tukanunulia Biblia. Sasa jamani, Biblia hizi hapa. Twendeni tukawapatie Biblia hizi hapa. Chukueni hizi Biblia, muwe mnasoma soma, mnaomba mnasoma soma, mnaomba mnasoma soma, ila msiache ibada. Tulipotoka pale wakaondoka na Biblia, hawakusoma, hawakuomba. Baada ya wiki moja, mchungaji kaambia sasa waleteni pale kanisani Kionda pale. Nikapiga simu, wazee, mgeni wenu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kizazi kinachotaka tamani miujiza, hakitamani kuishi katika kweli, hakitamani kusoma neno la Mungu, hakitamani kuyaishi mapenzi ya Mungu, bali kinatamani kitakasike kupitia miujiza. Kila kitu kwao ni miujiza. Lakini hicho kizazi ukikipeleka upande wa pili, ni kizazi ambacho toka asubuhi kimekaa kwenye betting. Kanisani akitaki kusoma, kinataka kije kiombewe kipate muujiza wa hela mfukoni. Lakini unapoenda mtaani, kizazi hichi kimejaa kwenye betting kuanzia asubuhi, kinaamini kabisa ukibeti ndipo maisha yanakuwa mepesi, akitaka kufanya kazi. Kizazi cha sasa nikifananishe na nini kizazi hiki ambacho hakitaki kuomba, kinatamani kuombewa. Hakitaki kutenda mapenzi ya Mungu, kinatamani miujiza. Hakitaki kufanya kazi, kinatamani kubeti. Ili kila kitu kinatamani kupata soft soft, maisha soft soft. Ikifananishe na nini kizazi hiki? Kwa hiyo anasema angalieni, Maana watu watakuja wakitamani kujiita mimi ni Yesu, lakini matendo yao hayataonyesha kwamba wao ni wafuasi wa Kristo. Hichi kizazi kinaamini katika mafanikio bila kutoka jasho. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kizazi kinaamini kabisa unaweza ukaamka asubuhi ukaoga vizuri, alafu ukakuta hela ziko mfukoni. Kizazi hichi wanapoenda kulala wanaota ndoto ambazo wanatamani asubuhi kitandani waamke hela zimejaa. Kizazi ambacho hakitaki kujishughulisha, hakitaki bugudha. Anasema jihadhari. Tulipokuwa tumeenda katika kambi la Kisaki siku ya Ijumaa, tulienda kutembea eneo linaitwa Majimoto. Tulipoenda pale Majimoto, tukakuta wamama kadhaa kama wanne watano. Tulikuwa pamoja na MC wangu Eliza pale. Wale wamama wakaniita pembeni, wakaniambia, mtu wa Mungu, hawakujua kama mimi ni mchungaji. Kama unataka mafanikio, haya maji tuliyobeba, haya maji ndio yana mafanikio. Chukua haya maji, nenda kanyunyize katika nyumba yako. Utakapokuwa katika biashara, nenda kamwage maji. Unaamka asubuhi mapema sana, fungua biashara yako, mwaga maji haya, mambo yatanyoka. Kama mambo yako hayajanani, chukua ya kutosha, kachanganye kwenye ndoo, uende ukaoge. Yaani nimeambiwa juzi tu, Ijumaa iliyopita nimetoka kuniambia nikaoge yale maji. Yaani hayo ukioga unaondoa mikosi na balaa, na kesho unakuwa na hela. Lakini sasa nilipokuwa na kwa yangu ya vijana wakati tunasikia hayo, baadhi ya vijana wakaniambia ni wamama wenyewe wanaonipa ushauri wamechoka na wanaendesha baskeli. Picha ya kwanza wanaendesha baskeli. Picha ya pili hawana viatu. Wamevaa ndala tu kama zile za loji. Wanazo. Sasa ndala za loji, wana baskeli. Alafu wananiambia habari za mafanikio. Na mama mmoja akaniambia, ngoja niwahi nikafungue biashara zangu. Mama, unafanya biashara gani? Mimi nafanya biashara, sije nikahitaja mtu hapa akachukia. Sasa hiyo biashara mimi huwa napata hela sana nikioga ya maji. Na nakumbuka wakati niko naishi Tanga, tulikuwa tukienda kuogelea baharini, tulikuwa tunakutana na watu wameshika maji kwenye lita 5. Wale watu wengi yale maji wanayachukua, wanasema maji ya baharini ni maji special ya kuondoa mikosi. Kana jirani yangu mmoja pale ana miaka 35 hajaolewa, naye kila siku anaenda kuchukua yale maji. Anasema haya maji yanaondoa mikosi. Sasa mama, wewe una miaka 35, haya maji unaoga kila siku, ina maana kwako hayafanyi kazi? Juzi wiki mbili zimepita, tulikuwa kwenye tukio la Mwamposa. Walio manispaa pale nadhani wanafahamu. Anyway, sipende kutaja jina. Sasa kulipokuwa na ile tukio, wachache nadhani ni mashahidi, walikuwa wanaangalia. Pale mjini usafiri ulipanda bei ndani ya wiki moja. Uongo kweli? Na ulipopanda bei ni kwa sababu watu wanaelekea sehemu moja. Na sehemu ile ilikuwa ni kwenda kununua udongo wa upako. Kuna udongo wa upako. Unachagua kati ya udongo wa upako, mafuta ya upako, maji ya upako. Na kuna mtu mmoja akaniambia walikuja na perfume za upako. Sasa haya ndo mambo ambayo kizazi hichi kinafanya. Yaani wanaamini kabisa ule udongo unaweza ukawa suluhu ya jitihada. Mungu anatamani kuwabariki wale wote ambao wanasoma neno, wanalitafakari neno, wanalielewa neno na wanaliishi neno, na si kulala na kuamka na kutamani miujiza. Si salama sana kutegemea miujiza, maana Kristo anasema yuko pamoja nasi kututegemeza katika kila hatua tunayoipitia. Katika kitabu cha Isaya 8:20 anasemaje msomaji wangu?
Isaya 8 fungu la 20.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, na waende kwa sheria na ushuhuda.
Ndio.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Ndio, Yaani anasema yale yote ambayo yanasikika masikioni mwetu na yale yote ambayo tunayatazama lazima yawe yametoka kwenye neno. Utajuaje kama yako nje ya neno kama hujasoma? Utajuaje yako kwenye neno kama hujasikia? Kwa hiyo Wakristo wa kizazi hichi waliomsubiri Yesu Wanapaswa kujikita katika kuwa wasomaji, waweze kumwelewa Yesu anayemsubiri, waweze kujifunza dalili za kumsubiri huyu Yesu. Kwa nini shetani anawatumia sana viongozi wa dini? Shetani anawatumia viongozi wa dini. Kwa Dumila vijana nadhani walikuwa mashahidi kwenye kambi letu la Majengo. Tuko hapa kwenye kambi. Kama nyumba ya pili hivi, kulikuwa kuna mtu ameanzisha kanisa pale. Yeye yuko peke yake, ana mke na watoto watatu. Lakini wameweka kichombo cha sadaka pale. Sasa wanaimba kweli kweli na wamefunga vyombo vikubwa. Yaani ukikaa mbali unaweza kusema hili kanisa yani hili linamsubiri Yesu. Lakini ukifika pale unakuta mtu mmoja tu. Piga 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 nyimbo pale. Pa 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 pa. Amen, watu amen. Luka kidogo, luka kidogo. Kaa chini, kaa chini. Twende mbele, twende mbele. Haya. Baadaye tukashangaa wamefunga, wanarudi nyumbani kukaa. Shetani anawatumia viongozi wa dini kwa sababu amegundua kwamba hili ndio kundi ambalo watu wamejenga imani kwao. Shetani anawatumia viongozi wa dini kwa sababu anajua kwamba watu hawa watu wanawaamini, na ndio maana shetani amejaribu kuuteka ufalme huu kwa kuwatumia wasanii wachache waonekane kwamba ni viongozi wa dini na kuweza kupotesha ile kweli. Lakini jambo la pili ambalo sitaliongea sana, silaha ya pili ambayo shetani ameitumia ni kuonyesha dunia ina masumbufu, dunia ipo katika mazingira ambayo lazima tupambane. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 fungu la 15 anasemaje?
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 15 mpaka 16.
Ndio.
Neno la Mungu linasema msiipende dunia.
Anasema tusiipende dunia, maana hii dunia ina mambo mengi ambayo yanapendeza kwa macho, lakini ndani yake yamejaa maangamivu ya milele.
Wala mambo yaliyomo katika dunia.
Wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Yaani ukiipenda sana dunia, kumpenda Baba kunakuwa hakumo ndani yake. Na ndio maana nyumba nyingi ambazo ukienda kutembelea unaambiwa baba ameshawahi kazini, baba anaondoka saa 11, baba anarudi saa 6 usiku, lakini huyo baba hana maombi, hasomi neno, hana kesha, hana muda wa kutafakari na familia yake. Lakini yuko bize katika kutafuta mambo ya dunia, na kila akiamka asubuhi anaona kama amechelewa, anawaza kuwahi, anasahau kufanya ibada na familia. Kumpenda dunia kwenye viwango hata vya kusahau familia.
Aya 16.
Ndiyo.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili,
Ndiyo, tamaa ya mwili,
na tamaa ya macho,
tamaa ya macho
na kiburi cha uzima,
na kiburi cha uzima,
havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
havitokani na Baba, Vyatokana na dunia. Marafiki zangu, asubuhi ya leo Mungu anatuita tuweze kukubali kusoma neno na kutambua alama za nyakati. Wale wanaomsubiri Yesu wanapaswa kuwa ni watu ambao wanalisoma neno. Wale wanaomsubiri Yesu wanapaswa kutambua alama za nyakati. Na si tu kutambua alama za nyakati, kuona namna ambavyo wanaweza wakatoka katika hali ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kuweza kuiangamiza hii dunia, kuwafanya watu wawe bize na kazi na kusahau kupata muda wa kufanya mambo yanayopendeza Mungu, na kuwafanya watu wawe bize na simu wasahau muda wa ibada, kuwafanya watu wawe bize na TV na kusahau muda wa ibada. Unapofungulia TV wanakuambia yani bandika bandua, Azam TV bandika bandua, saa 1 movie hii, saa 2 hii hapa, saa 3 hii, saa 4. Na watu wanapokuwa mimi nawahi siku hizi nyumbani. Kwa nini nawahi Azam TV? Promotion za watu kuangalia movie ili wasahau muda wa ibada na familia zao.
Shetani ametusaidia au amejitahidi kupush watu waweze kutamani utajiri, na watu waweze kutamani umaarufu, na watu kutamani tamaa za mwili, na wanasahau kujenga ufalme katika maisha ya kiroho. Asubuhi ya leo, kwa sababu ya tafakari hii, Bwana anatupatia wito. Na wito huo anataka wale ambao wamedhamiria katika mioyo yao kuona namna ambavyo wanaweza wakapiga hatua kwa ajili ya kuisikia sauti yake. Na wakati tunatafakari toka juzi, tulizungumza kwamba wanaomsubiri Yesu wanapaswa kujikita katika neno, wanaomsubiri Yesu wanapaswa kujikita katika maombi, na wanaomsubiri Yesu wanapaswa kuyaishi yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Na kama hilo ndilo ombi lako asubuhi ya leo, ninatamani nikupatie kisa cha mtu mmoja katika kitabu cha Marko 10:22. Anazungumzia habari ya yule kijana tajiri ambaye alienda kwa Yesu.